Unajikuta taila eh? Mimi nishavurugwa yani, ushanielewa? Na ndio maana kumbe mke wangu aliniambia wewe mchawi mchawi, si ndio? Sasa mimi ndakudili na wewe na kuchinja na kula supu mpumbavu wewe. Wewe unaishi na hivi hivi. Tulia wewe. Yaani unajifanya unajigeuza kwa banda, si ndio? Kuna watu tumevurugwa afu tumevurugwa tena. Mimi nakukata na kutia supu kama unabadilika kwa mtu kabadilikia kwenye sufuria mpuzi wewe. Fuatilia mambo ya watu, washinda watu kupata riziki zetu. Ah, wewe sio kweli mwanangu.
Kwa nini tangu uondoke nilikuwa sikupati kwa wakati? Nakupigia simu haupokei, SMS haujibu kwa wakati, na kuna wakati mwingine nakupigia simu unakuwa hupatikani. Why?
Mambo yalikuwa mengi, alafu mama alikuwa anazidiwa mara kwa mara. Hata huo muda wa kuwaza simu nilikuwa siupati.
Lakini nilikwambia kwamba kila kinachotokea uniambie, kama kuna swala la pesa, kama naweza kusaidia chochote uniambie. Lakini wewe umefika kule na umekaa kimya, unanitia wasiwasi, na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Ni kweli, kwa hilo nimekosea, naomba unisamehe, maana hali ya mama ilikuwa inanichanganya.
Sawa, tuachane na hayo. Unajua tangu uondoke kichupa kimejaa sana. Nilikuwa naomba basi unipe.
Nimechoka. Vumilia tu, nitakupata cha alfajiri.
Kwa ni kazi. Kweli. Asa tulale.
Kurudi kwako tena, nitakufa kwa ajili yako.
Nimekuleta katika haya maji kwa sababu Mwenyezi Mungu kabla hajaumba kitu chochote katika ulimwengu, maji yalikuwepo. Maji ni msawazo mkubwa wa hisia za kibinadamu. Maji ni chanzo cha kila kitu katika ulimwengu. Hivyo, kuanzia muda huu ninafanya agano na haya maji. Chochote kibaya ambacho kiko ndani ya mwili wako kinakutoka. Nami ninaivuta nguvu chanya katika uwezo haya maji yanayotiririka, yaliyobeba siri kubwa na nguvu kubwa ya ulimwengu ya mtiririko, iingie ndani ya maisha yako, ingie ndani ya moyo wako, kwa sababu hii dunia, kila kitu unachokiona na kisichoonekana kina mtetemo wa kiungu ndani yake. Ninatoa roho chafu, roho mbaya na kuweka roho safi na roho za ushindi. Hii ni ilizi. Kazi kubwa ya ilizi ni kurahisisha maisha. Pale penye ugumu huwa rahisi. Na kufunga ilizi hii kuanzia muda huu na kuendelea, hakuna kitu kibaya chochote kitakachokufuata, wala hakuna ubaya wowote utakao kuandama. Utavaa ndani ya siku 14. Baada ya hapo utaivua, mambo yako yote yatakuwa sawa. Hiyo ndio nguvu ya ilizi, ni kuweka mambo sawa, lakini si kuharibu.
Kazi yangu nimeimaliza.
Mganga, naweza kukuuliza swali?
Waweza kuuliza.
Nilikutana na binti akaniambia kwamba ni rafiki yake ndio amemfanya awe hivi. Unaweza kuniambia huyo rafiki yake anaitwa nani?
Yeye mwenyewe anajua kila kitu. Hebu katika hili boksi tunataka tupate jibu lake. Ni rafiki yako gani ambaye mlikuwa mkigombania mwanamke?
Anaitwa Popo kaka.
Hey. Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana. Siwezi kupona
Mambo zenu?
Safi.
Fresh.
kwa ajili yako. Nitakufa kwa ajili yako. I love you.
Bopa, huyu binti nampenda sana. Shida ni kwamba naogopa kumwambia. Najiuliza nitaanzia wapi.
Unajua unazingua sana Popo. Sasa mwanaume lijali, umetimia chini mpaka juu. Unaniambia unashindwa kumfuata yule msichana na kumwambia kuwa unampenda?
Bopa, naogopa. Yaani nashindwa kumwambia. Nisaidie ndugu yangu. Nakuomba nisaidie.
Sikiliza sasa. Unajua nini? Mimi hayo mambo yangu, si unanielewa? Tusipoteze muda. Huyu tunamtokea sasa hivi, mimi nampanga mwanzo mpaka mwisho. Atajaa tu.
Serious?
Uhakika. Sema nini? Tuondoke.
Na kurudi kwako tena. Nitakufa kwa ajili yako. I love you. I love you. Wewe ni wa pekee. Moyo wangu ni wako.
Huo ndo ukweli kutoka moyoni mwangu. Nimekaa nao sana kwa muda mrefu, lakini hii imekuwa nafasi mojawapo ya mimi kukwambia kila kitu. Namaanisha kweli nakupenda.
Subiri nirudi nyumbani, nikae nifikirie, nitulize akili yangu, nitakuja kupa majibu yako. Lakini kwa sasa hivi hapana.
Rasna, unajua mapenzi sio kama barua ya maombi ya kazi, kwamba unapopeleka maombi mpaka ufanyiwe utafiti, uchunguzi na uzoefu gani juu ya kazi hiyo. Hapana. Mapenzi, mtu anapotamka neno nakupenda, akili ina uwezo wa kuzunguka hapo hapo na kujua huyu mtu ananipenda kweli ama ananitania. Haina haja ya wewe kuniambia ukanifikirie Rasna. Nakupenda. Jaribu kuwa muelewa na uelewe hisia zangu juu yako.
Mara nyingi vitu vizuri havihitaji haraka. Tusipuuzie maneno ya wahenga. Majibu yako nitakupatia. Usiwe na hofu. Siku njema.
Rasna. Sasa ndo mambo gani haya jamani? Yaani mtu unamwambia ukweli, unaeleza hisia zako juu yake kwa unampenda, anaondoka. Hajazungumza akupendi au anakupenda, anaamua kuondoka zake. Sasa ananiacha mimi panda njia hapa.
Sasa ananiacha mimi mapanda njia hapa, sielewi niende kushoto wala kulia. Ana maana gani lakini? Sawa. Najua hii yote inasababishwa na ule mpuzi mmoja Popo wa kuniagiza mimi nimtongozee kwa Lasna. Popo, nitahakikisha huyu Lasna nampata mimi daima, sio wa kwako.
Bopa, jana ulienda kuonana na yule demu. Vipi, alisemaje?
Unajua Popo ni mwanangu sana. Nimejaribu kutumia uwezo wangu wote juu ya yule msichana, lakini mtoto kachomoa mwanangu. Nimemwelekeza kila kitu, nimempangilia, ila yeye kakataa kata kata. Anadai kuwa ana mpenzi wake na anampenda sana.
Bopa, unayosema ni ya kweli? Tambua yule binti nampenda. Nampenda kutoka moyoni. Usiku silali, mchana namwaza yeye. Leo unakuja kuniambia eti amechomoa. Hii inawezekanaje hii Bopa?
Popo, usiafusi maji kupanda mlima. Mtu umeshakataliwa babu, katalika. Sikiliza nikwambie, afu wasichana wako wengi sana. Yes, kaukataa, unaweza kutafuta mwanamke mwingine na akakupenda kama kawaida tu.
Hii haiwezekani hata kidogo. Nasema haiwezekani. Lazima nitafute mbinu mbadala nimpate yule binti. Hujui tu Bopa kiasi gani mimi naumia. Nampenda sana yule binti na inahitaji awe wangu.
Sikiliza sasa. Mtu ashakwambia ana mpenzi wake. Hilo swala sijui la kumpindua huyo mpenzi wake, sijui kumfanya nini, unazingua. We sepa, tafuta mtoto mwingine wa kuishi naye, mambo yatakuwa fresh baridi. Afu usinizingue mwanangu. Tutasomana mida basi.
Oh, Bopa. Bopa. Huyu Bopa vipi naye? Mbona ananichanganya? Anajua kabisa kuwa mimi siwezi kumtongoza demu. Yaani mimi ni domozege na nilimtuma yeye anitongozeshe. Sasa inakuwaje tena kama ananizingua?
Nimekuja kukupa jibu lako. Lakini naomba usije ukaumia.
Au kusema kama unipendi, unipe, nateseka na